Mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Kupata akiba ya mali kwa ulimi moshi upeperushwao.
Hapo hapo hiyo 25 tume. Kwa hiyo mawazo ya mwenye akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka mpango wa kimaombi. Sasa jambo la kwanza unapoenda kwenye maombi haya, la kwanza uwe na maombi yako binafsi au mahitaji binafsi ambayo sasa ya kwako, lazima uwe na ya kwako binafsi. Kwenye ile Mathayo 6:11 asa utupe leo riziki yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka tumuombe mahitaji yetu ya kila siku bila kuchoka, tuwasiliane naye. Mungu tunahitaji atufanikishe mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo kwenye muda wako binafsi hapo kuna mambo yako binafsi uko nayo, ndio hiyo, labda unaombea ada za watoto, unaombea mume wako labda inawezekana, au mahitaji yako binafsi ambayo uko nayo, labda unaomba Mungu akurekebishe, labda una usengenyaji, labda kuna mambo mengine au mahitaji ambayo uko nayo binafsi. Mungu anasema haja zenu zijulikane kwa Mungu. Kwa hiyo lazima uyapeleke. Anasema mpate kwa sababu muombi. Najua unaweza ukashangaa kuna watu hawaombi mahitaji, hata mahitaji yao hayaombei. Hadi haombi. Wewe mwambie Mungu kama ni shuleni ufanye vizuri, hayo ndio mahitaji binafsi. Biashara yako kwenda vizuri, hayo ni mahitaji yako binafsi. Kupata kuolewa, kuoa, kufanya nini, hayo ni mahitaji yako binafsi. Unapeleka mbele za Mungu. Kwa hiyo mimi sijui mahitaji yako binafsi, lakini kwenye muda wako wa utulivu ndio muda wa kuyapeleka na kuyaombea yale mahitaji. Na wakati mwingine ni vizuri pia ukaandika, ili Mungu akikujibu unajua jambo hili Mungu kanijibu. Amen. Jambo la pili, tuwaombee wengine. Waefeso 6:18. Nisome pale. Kuwaombea wengine. Kwenye huu muda wa utulivu, labda ni sali moja. Ndio maana akasema unaweza kukuta hata lisali moja haitoshi, masaa mawili hayatoshi, kwa sababu utaombea na watu wengine. Nisomee hapo.
Kwa sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha na jambo hili na kudumu katika kuombea watakatifu.
Mkidumu katika kuombea nani jamani? Hebu sema kwa sauti, kudumu katika kuombea watakatifu wote. Sema kwa sauti, kudumu katika kuombea watakatifu wote. Kudumu maana yake ni wakati wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikwambie, ngoja nikwambie, badala ya kumsema mtu, najua kwa una hivi maombi yanapatikanaje mama mchungaji? Maombi yanapatikanaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Unapataje prayer point? Unapataje maombi? Maombi unayapata kwa yale matatizo ya watu wengine. Kuna mtu unamwona labda ndoa yake haiendi vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni hitaji. Kuna mtu labda unamuona ni mkorofi, hiyo ni hitaji. Kuna mtu labda anafanya dhambi, hiyo ni hitaji. Sasa sisi badala ya kuomba tunawasengenya, badala ya kuomba tunawaumiza. Kwa hiyo kama kuombea wengine, mahitaji ya watu wengine, na mahitaji mengine unayapata pale mtu anakuambia mama fulani, naomba niombee. Naomba nikwambie, wengi unaombea kuombee. Ndio maana usimshirikishe kila mtu hitaji lako la ndani kama hujamfahamu vizuri. Anaenda kumwambia mwingine, ha, mwenzangu, mama fulani ana mapito huyo, anapitia kweli kweli. Yeye amekuomba umuombee kwa Mungu. Kwa hiyo wengi wasema nitakuombea, lakini hawaombei. Sasa watu waaminifu kwenye ule muda wa utulivu ndio utaombea wengine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo pamoja na kujiombea sisi, lakini utapata muda wa kuombea watu wengine. Kwa hiyo utashangaa kwamba hata lisali moja kumbe halitoshi. Lakini kwenye mpango wetu pia tusome Biblia. Uwe na muda katika hilo lisaa lako ni moja, masaa mawili. Unaomba maombi yako binafsi, umeombea watu wengine, lakini una mpango wa kusoma Biblia. Nisomee 119 Zaburi 169. Nimesema 119, 169.
Ee Bwana, nimeungojea wokovu wako, na maagizo yako nimeyatenda. Nafsi yangu imeshika sheria zako, nami nazipenda mno. Nimeyashika mausia yako na shuhuda zako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nachotaka kusema hapa, hakikisha kwamba unasoma Biblia katika huo muda. Hata kama uelewe, wewe soma. Haleluya. Kama kutakutana na peji ambayo hujui, njoo kwa mchungaji uliza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini jambo la nne, tujenge tabia ya kumshukuru Mungu. Luka 17:11 mpaka 19 utasoma mwenyewe, lakini kwamba Mungu anapokutendea, hata wakati mwingine hajakutendea, mshukuru Mungu tu. Wale wengi waliponywa, lakini mmoja ndo akarudi kushukuru. Kwa hiyo Mungu anapokufanyia jambo, licha ya kutoa sadaka, mshukuru Mungu. Asante Mungu umeniponya. Asante Mungu kwa ajili ya mwaka huu. Yaani hizo ndo tunasema shukurani. Na kwa nini tunapaswa kushukuru? Tunapaswa kushukuru. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu nisomee hiyo Luka 17:11 kidogo hapo.
Ikawa walipokuwa njiani, alikuwa akipita katika na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali. Wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi, huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu kumshukuru Mungu. Lakini napokaribia kwenda mbali zaidi hapo, niseme pia lazima pia katika kuomba muombe Mungu. Sasa tumeombea watu wengine, tumeshukuru, lakini muombe Mungu au andaa orodha ya vitu vya kuombea ili kwamba akili yako isitangetange, hujui cha kuombea nini. Lakini pia wakati unapoomba mwache Roho Mtakatifu akuweze kukuongoza vitu vya kuombea. Using'ang'ane na ile listi yako tu, kama naombea hivi na Roho anaweza akabadilisha. Hata huo mpango sasa kumshukuru Mungu, Mungu anaweza kwambia leo tu labda ombea watu wengine, labda leo tu mshukuru Mungu. Kwa hiyo lazima uwe tayari kumwachia Roho Mtakatifu nafasi ya kuweza kubadilisha mpango wako uliokuwa nao. Usiwe ni mtu ambaye nilisema naombea hivi sibadilishi. Hapana. Hata muda uliopanga nilisema unaweza ukabadilika kadri Mungu anavyokuongoza. Sasa umuhimu wa Biblia ambayo ni neno la Mungu katika muda wa kutafakari. Sasa ndio kasema baada ya somo hili ningetamani kila mmoja sasa aweze kujiwekea mpango wa kusoma Biblia. Licha ya ule muda wako wa utulivu, lakini jiwekee mpango. Tuwe na mpango maalum wa kujifunza Biblia kila siku. Kuna njia au utaratibu ambao utatuwezesha kusoma Biblia yote. Ni kweli tunaweza kuwa na mambo mengi ambayo ni sababu zinazotufanya tusisome Biblia nzima. Hata hivyo, ukisoma sura tatu kila siku, kila siku ukasoma sura tatu, kwa mwaka mzima utaweza kusoma Biblia nzima. Ndio akasema nilikuwa natamani baada ya somo hili kwamba kila mtu sasa, wale ambao ni wanafunzi wazuri, kwamba kuanzia kesho tarehe 5 tuanze sasa. Na unachokifanya kwenye kusoma hizo sura tatu, unaweza ukaamua sura moja, nisikie vizuri, ukaamua naanza kusoma Mwanzo, unasoma Mwanzo sura moja, unatoka kwenye Mwanzo njoo kwenye Zaburi. Amen. Unasoma Zaburi ili kuweza kupata sifa na nini. Pia unaweza ukasoma ukaja ukasoma pia Mithali kwa ajili ya kupata hekima, alafu ukatoka kwenda kwenye Agano Jipya ukasoma sura moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa using'ang'ane, tuwashauri sio kang'ang'ana kusoma tu Mwanzo. Ndio sema 3 mpaka 5 kwa siku itakusaidia. Kwa sababu ukisoma tu Mwanzo peke yake mpaka uje ufike mwezi wa 6 au mwezi wa ngapi, wewe umesoma Mwanzo. Wangapi wanaelewa vizuri? Lakini ukisoma Mwanzo ukamaliza, usisome Kutoka sasa, toka nenda kitabu iko cha Zaburi.
Soma sura yako moja. Maliza Zaburi, toka nenda kitabu cha Mithali, soma sura yako moja. Ukishamaliza hapo sasa, nenda Agano Jipya, soma sura moja. Hapo unakuwa umebalance vizuri. Kwa hiyo utaanza kitabu cha Mathayo unamaliza, eh? Kwa hiyo itakusaidia. Kwa hiyo kwa mwaka mmoja utakuwa umeshasoma Biblia. Na nakushauri kwenye hii inabidi tumia Biblia ya kawaida. Na sio simu, tumia Biblia ya kawaida. Ni mpango kamili wa kusoma. Ndio maana akasema mwaka huu ili tuwe kuona utukufu wa Mungu. Hiyo ni moja wapo. Wakristo wengi hawasomi Biblia. Wakristo wengi hawana, hata wanasikia miaka na miaka. Hujawahi kujaribu hiyo challenge. Nimeshafanya mara nyingi, na mwaka huu nitamwomba Mungu anisaidie na mimi kwamba tena nirudie tena nisome tena Biblia yote nimalize. Haleluya. Lakini pia nitoe pia angalizo, wakati unasoma sasa hiyo utaratibu wako, haina maana kwamba Roho Mtakatifu hata kuongoza cha kusoma, hata kuongoza. Na Biblia tunaposoma, nisikilize, hatufanyi hivi. Bwana asifiwe. Anafungua. Yuda akajinyonga. Anasema hapo nimekosea, si ndivyo? Anafungua tena, inakuta saa nyingine anasema nawe ukafanye hivyo. Unajiua kutumia nini jamani? Biblia. Hatusomi hivyo, hiyo sio bahati nasibu. Mungu asifiwe sana. Lakini Roho Mtakatifu anaweza akakuelekeza mstari wa jamani, sio natania. Wako watu wanafanya hivyo, uongo jamani, wako watu kama anafungua kabisa hivyo tena mhubiri, hiyo ndio shida kabisa. Mhubiri anasema sio cha kuhubiri kabisa, amepewa anafungua tu mstari utakaokuja utatetea matango pori jamani, hapana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lakini mpango, kwa hiyo wakati umenielewa, mimi leo nimefundisha, hata kama hamjafurahia, hamjaelewa, mimi nimefurahia. Sababu najua haya mafundisho ni mazuri, yatakusaidia. Najua sio kila wakati tunasema tu kutabiri kufanya nini. Wakati mwingine lazima ufundishwe. Haya ndio mafundisho ambayo yanakutoa hatua moja kwenda kukusaidia wewe mwenyewe sasa kuweza kufanya, kupata miujiza, kuweza kufanya hiki. Ni hizi ndizo siri. Haya ndio mambo yanayokusaidia. Haya ndio wachungaji tunafanya. Haya ndio watu waliokomaa wanafanya. Sasa hakuna mkato wa hilo, hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima watu wawe na mpango wa kusoma Biblia na mruhusu Roho Mtakatifu. Andika Mithali 21 na mstari ule wa 5. Amen. Kwa hiyo naomba baada ya somo hili na karibia kumaliza kwamba tuwe na mkakati sasa wa kuweza kusoma Biblia yote kumaliza. Hebu nione kama ni wanafunzi wachache. Sasa wakuwa ni wachache. Wangapi wanasema wataingia kwenye challenge ya kusoma Biblia? Hebu nione mikono juu. Natamani wote. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una Biblia, changamoto nyingine, kwa sababu lazima una Biblia yako mwenyewe ambayo unaisoma, unaiwekea mistari, unaangalia kama mimi nilivyokuwa nafanya hapa, ukute Biblia yako imechafuka. Sasa ukiazima ya mtu mwingine alafu ukachafua, inakuwa ni changamoto. Na kuna watu wanasema Biblia ni neno takatifu la Mungu, usichore. Hii Biblia ni neno takatifu la Mungu, lakini haya maandishi yaliyoandikwa huku ni kama kitabu tu kingine chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni kitabu kilichobeba neno la Mungu. Kwa hiyo haina maana ukichora mstari utakuwa umemkosea Mungu. Hapana. Kwa hiyo naomba weka mpango wa kusoma Biblia. Weka mpango mwaka huu ili tukamuone Mungu. Timotheo wa kwanza 4:12. Namaliza sasa. Namaliza sasa. Karibu. Timotheo wa kwanza 4:12. Yeah.
Yeyote asidharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio, katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi.
Yeah. Amen. Sasa naomba nikueleze, na kama sisi viongozi tumeitwa kuwa mfano kwa kundi au kusanyiko. Naomba nisikilize. Kwa mfano wewe ni mwenyekiti wa Praise and Worship Team. Hata andiko hata siku moja huna andiko la kuwatia watu moyo. Utalitoa wapi wakati usomi Biblia? Kama wewe ni kiongozi wa mama, kama wewe ni kiongozi hata ni mama kwenye familia yako, ni kiongozi, ni baba.
Kwa hiyo tumeitwa kuwa mfano. Sasa tunajua kwamba tunazalisha wengine kama tulivyo sisi katika maisha na mienendo kuliko jinsi tunavyosema, kwamba yani yale unayoyafanya, kama unasoma Biblia watoto watakuona kama anasoma. Nimpongeze mke wangu, tupige makofi mama mchungaji. Amen. Amekuwa na mpango mzuri. Inawezekana wewe unafanya sijakuona huko nyumbani kwako, lakini na wewe nakupongeza. Najua kuna baadhi ya watu hapa watoto, kwa sababu pia mchungaji wa watoto wanafahamu wazazi ambao wafundisha watoto. Amefanya mpango mzuri sana wa kuwafundisha watoto kusoma Biblia, anasoma nao, wanafanya hivi. Nimependa sana mwangaliaga, anasoma na watoto wanafanya hivi hivyo. Ndio maana tunaona hata juzi amekuja Precious hapa akahubiri kwa sababu amejifunza. Haleluya! Na wazazi wengine ambao tunafanya hivyo, anasema mlee mtoto katika njia impasayo hata iacha hata akiwa mzee. Kwa hiyo sasa, kama wewe unataka kuambia wakati wewe mwenyewe hakuoni unasoma, haiwezekani. Sasa hivi nyumbani kwetu watoto wetu wanatuona usiku tunaamka tunaomba, labda tunafanya hivi, wanajifunza. Je, Bwana barikiwe sana. Hawajaona hata siku moja labda nimechukua kibao kwa bahati mbaya nikampiga mama mchungaji. Hawaoni. Kuna vitu ambao wanaangalia, wanajifunza kwamba kumbe hivi hivi na hivi. Kwa hiyo lakini ukiambia wao soma Biblia, wewe usome. Siomba, hamna. Wahi kanisani, wewe hauwahi. Hiyo haumfundishi mtu. Mungu asaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo lazima wanaangalia, wanajifunza. Kwa hiyo sisi yale ambayo tunafanya ndio yatakayoleta athari. Kama sisi ni viongozi, ndio maana naongea hata na viongozi mahali hapa. Kama ni mzee wa kanisa, unachelewa ibada, huwezi kumwambia mshirika asichelewe kwa sababu wewe mwenyewe unachelewa. Ndio maana kama umeufuatilia, wangapi wamewahi kuona nimechelewa ibadani tangu amenifahamu? Bwana asifiwe sana. Wangapi? Wangapi hawajawahi kuniona? Jamani, hamueleweki jamani, wangapi hawajawahi acha, kwani sasa si unaona tu. Wangapi hawajawahi kuniona nikichelewa ibadani? Eh? Ukiona nimechelewa ni bahati mbaya, lakini haiwezekani. Saa 12:30 niko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikwambia usichelewe, unaelewa. Mimi hata huko kwenye baadhi za nikutana na wachungaji wenzangu nikiwaambia kitu wanafahamu kwamba muda fulani ni muda fulani. Unaweza kukuta makanisa mengine unasema labda ibada inaanza saa 3:30, inaanza saa 4, saa 5, sio saa ngapi. Lakini tunajitahidi kwamba kuweka ule. Kwa hiyo tunafundisha watu kwa mifano. Kwa hiyo kama kwenye kusoma Biblia wewe uwe kielelezo. Amen. Sasa eneo muhimu sana tunaweza kuwa mfano ni eneo la sala na maombi. Kwa hiyo kama unaomba, watoto wako wataomba. Kama unasoma Biblia, kwa hiyo watakuona nyumbani unaombaga. Watakuona vizuri sana unaomba. Kwa hiyo nimeleta changamoto katika mwaka huu tunapoanza, tuweze kujifunza. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Hebu mpige Bwana makofi tena na vigelegele. Amen. Kwa hiyo niombe tu kwamba somo limekuja kukupa changamoto. Amen. Amen. Asante wanafuatia kwa njia ya mtandao.